Kwa idadi kubwa kusimama kidete katika uhifadhi na utunzaji wa rasilimali yao muhimu ambayo ni msitu wa Mumandu. Hatua yao ilihusisha upandaji wa miche 5,000 tofauti, ikifikisha jumla ya miti 40,000 iliyopandwa katika kipindi cha miaka 9.
Mwaka mzima tumekuwa tukipanda miti hapa Njukiri Forest kwa mashule na hata kwa mashamba yetu. Target yetu ya kila mwaka ni 200,000 seedlings. So far so good, tumeweza kupanda miche more than 150,000 seedlings ambazo tume make sure ni kuzikuza. Kwa hivyo sisi tunapopanda miche tunapanda kwa ustaarabu tukiongozwa na Kenya Forest Service ambao wanatupeanga technical advice. Tukishapanda lazima to make sure that scouts wa Kambudunda na wa CFA wanakuja kuangalia kama ile miche inaendelea vizuri.
Ni kweli tangu tuanze kupanda miche kama vile wenzangu wamesema na chama amesema, tumepanda miche mingi kwa muhula wa kama miaka 5 6. Na jambo moja ambalo tumeliona ni ya kwamba maji imeanza kuchipuka hata kwa msitu. Tuko na vizima zimeanza kuchipuka kwa msitu, na tunaamini ya kwamba hata maji imeongezeka kwa mito, isipokuwa ile sasa ya mvua. Maji imeanza kuongezeka, na tunaamini miaka 10 20 ijayo mito yetu itaongezeka maji, vizima zitarudi zile za chini, water tables, na tena mazao, maana tukipata oksijeni mzuri magonjwa itaenda chini, na tutaanza kupata mazao ambayo inatosheleza ya mashamba. Chukulii maanani hii mambo ya upanzi wa miche, tungetaka kuelezea kwamba kwanza wanajikosea wenyewe, kama vile mazingira haikusamehei. Ukikata mti na ukate kupanda miche, njaa ndio hiyo, mvua itapungua na kutakuwa na shida katika jamii zetu. Kwa hivyo ningetaka kuwashauri na kuwasihi wale wanaokataa.
Kwingineko mtazamaji.